Yo brothers and sisters, yo poko fresh kabisa popote ulipo, ni Mwanamboka_255 kwenye mic, na siku ya leo bwana ni bonge la exclusive interview na dada yetu Adamu huyu, okay, ambaye ni Dogo Zuu. Sio mgeni sana machoni pako, leo naenda kupiga naye mastori fulani hivi. Kwa wale ambao wanafuatilia issue zetu wanaelewa ni wapi ambapo tumeishia. Zuu, mambo uko poa?
Poa. Niko poa.
Mishe vipi?
Fresh.
Sana.
Yeah.
Harakati ziko poa?
Ziko poa.
Ziko poa.
Yeah.
Zuu kama Zuu, labda pasina kuvuta sana muda, okay? Kwenye video ya Msolome, sijui video ambayo alifanya kina Wizgenge pamoja na Rechopian, unaipata?
Naipata.
Mlionekana mle, Feti aliichana. Before mlikuwa ni wasanii ambao mlipatikana kwenye record label ya Sokwe Music au vipi?
Yeah. Feti ndo alikuwa anaimba Sokwe Music zamani. Kwa mimi pale niliperform tu kidogo tu nionekane kwenye video, lakini mimi nilikuwa sishiriki kwenye Sokwe Music. Yeah.
Kwenye acoustic ya Nivumilie ulitumia hisia nyingi sana mle kulia, labda yale machozi ni vile walikulazimisha ulie, au ulikuwa unawakumbuka wale wapendwa wako ambao wametutangulia mbele za haki, au ilikuwaje kuwaje yale machozi?
Nilivuta tu hisia tu nikajikuta tu nimelia kwa wimbo wenyewe upo kwenye hisia kali.
Yes.
Kabla tu nivute hisia nikatoa machozi.
Okay. Tunaelewa wewe ni mdogo wetu, upande fulani naweza nikakushauri kama dada yangu pia mdogo wangu.
Yeah.
Kwenye ile ngoma sawa, yale mashairi ambayo ulipita nayo mle, labda ni kitu ambacho kishawahi kukukuta kwenye mahusiano yako ya kimapenzi?
Amna. Kwanza ule wimbo hauhusiki sana kuhusiana na mapenzi, kwa ule wimbo unahusika kama mke na mume kwa maisha ambayo mnayoyaishi.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo
Lakini issue kama zile zinawakuta pia watu ambao wapo kwenye mahusiano, haijalishi kuwa bado upo kwenu au wewe ni mke halali.
yeah, zinawakuta kwa ile ni story tu tumefanya. Yeah.
Bado siku moja tuseme tunashinda leo, alafu kesho ndo ile siku ya wapendanao 14 Februari. Upande wako vipi bwana?
Mimi mwenyewe naisubiri hiyo kesho tu. Yeah.
Unaibuka na nani huko mbini?
Mtaona wenyewe.
Sio Nyago?
Asa na wake wake.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna zile tetesi ambazo zinaenea kuwa mnatoka ninyi wawili kutokana na issue ya kuwa ni mtu ambaye na wake wa tatu. Okay. Sasa endapo akimchagua mmoja na kutoka na mmoja, itakuwa kama ni mtu ambaye anafanya upendeleo fulani. Kwa kuepusha yale makelele, inasadikika kuwa mnatoka ninyi wawili
Anatoka na wote.
wote.
Shani huku, Mama Junior huku. Yeah.
Lakini umemwacha mzazi mwenzie yule wa pale eni ya kwanza, Hadija yule.
Asijui kama itawezekana sasa. Mara kuna wanasema toka na mimi, Hadija sasa atajigawa vipi? Mara Zuu, mara kwa hiyo mwenyewe ndo anajua ambaye atatoka naye.
Okay.
Lakini mimi najua ataenda na Shani pamoja na Mama Junior.
Kuna tetesi ambazo zinaenea mtandaoni sawa, kwa kusadikika kuwa Zuu anatoka kimahusiano na Fighter, haijakaa freshi, anatoka na Feko Amada, sijui watu wengi wengi. Hii Zuu imekaaje? Kwani tuweke vizuri hii issue ikoje?
Feko bado imetoka wapi? Feko wenyewe tulikuwa na location jana ndio tulikuwa tunafanya ngoma yake ambayo amenishirikisha. Sasa sijui kama nyingine imetoka huko, mimi natoka na Feko.
Yes.
Yeah.
Lakini issue ya Fighter vipi?
Hiyo kidogo ndo nishawahi kusikia na ndo ipo mtandaoni, lakini ya Feko ndo
Okay. Wewe na Fighter ni mtu na mtu wake au vipi?
sijui, kamuulize.
Unaponiambia hujui nikamuulize hapo kidogo ni kama changamoto kubwa ambayo unanipa kwa upande wangu. Tunashindwa kuelewa hiyo kesho anatoka na Nyago, anatoka na Fighter au vipi?
Yaani mnavyojiuliza kwa Nyago ndo mjiulize pia kwa Fighter. Mimi sina majibu ya kuwapa kuhusiana na hilo swala, kuhusiana na Fighter wala kuhusiana na Nyago. Yeah.
Unapokuta miss call mbili kwenye simu yako, ipo miss call ya Nyago afu miss call ya Fighter, unaanza na ipi?
Ya Nyago.
Why Nyago?
Kwa Nyago ndo msimamizi wangu pia ndo kiongozi wangu.
Okay.
Yeah.
Kabla ya kuingia pale Star Girls, sawa? Before uliwahi kufanya kazi kwenye kundi lolote?
Amna.
Hamna.
Yeah.
Ulikuwa ni dancer.
Nilikuwa dancer tu.
Okay. Aliyekutafuta ni Neli wangu kama sikosei.
Yeah, Nelly. So Nelly wangu Nelly.
Neli, sio Neli wako.
Yeah. Kuna Nelly wangu na Nelly. Nelly wangu ni yule jamaa ambaye yupo sijui yupo Marekani, na Nelly yule ambaye tulikuwa tunaimba naye. Yeah.
Labda wewe unahisi ni sababu ipi ambayo huenda iliwafanya wakutafute wewe, labda wakaona unaweza ukafiti nafasi kama ile?
Nelly mwenyewe ndo alijua sababu yeye kunitafuta, kwa Nelly mimi mwenyewe alikuwa ananikubali tu. Alikuwa afurahi na mimi.
Yes.
Alafu tena kulikuwa kuna bendi nyingi ambao walikuwa wananiunganisha. Mimi nilikuwa nakataa.
Yeah.
Lakini kwa alivyonipeleka Kirui nikaona hapa siwezi nikakataa kwa sababu ni Kirui.
Okay. Unawakubali sana majamaa.
Sana.
Lakini tukiachana na hizo issue, hivi kipindi kile Rich anapatikana pale Grand Music au tuseme Kiruibi Social, okay? Ilikuwa na record label tatu ndani ya Trakamoko tunasemaga hivyo, au sio? Yes, wakati kipindi kile ambacho Rich bado alikuwepo pale, ulikuwa ushajiunga pale au bado?
Yaani sisi kuingia Kirui na ndo Rich na Biaxido ndo walichomoka. Yeah, yani tulifanya nao kazi moja tu Asante Tanzania, ndio sisi tulikuwa tunaingia na wenyewe ndio walikuwa wanamalizia kufanya Asante Tanzania.
Yes.
Yaani sisi kuingia na wenyewe ndio wakachomoka. Kwa hiyo hatukuwa na muda mrefu sana akina Rich Quellow.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna zile za chini chini, walimwengu wanadai kuwa wewe na Rich mliwahi kuwa mtu na mpenzi wake. I mean kuwa right now Rich ni ex wako.
Rich yani hiyo tu, yani hata kwenye akili yangu sijawahi kufikiria. Na wala Rich hajawahi kunitamkia maneno kama hayo, na wala hawezi akaniambia hivyo.
Yes.
Ila tulikuwa tuna ule, yani ule ukaribu sana mimi na Rich Quellow kwa sababu zetu tunazijua sisi wenyewe, lakini sio kwa mahusiano.
Okay.
Yaani kwa upande mwingine Rich alikuwa shemeji yangu kiufupi.
Shemeji yako. Shemeji yako nani?
Alikuwa anatoka na rafiki yangu.
Anaitwa nani?
Rafiki yangu tuwezi kumjua, anaishi K2 hapo.
K2.
Yeah.
Zue ni mnafiki eh?
Kivipi?
Mtu kama sio mnafiki unashindaje kumtaja shemeji yetu tumjue?
Anajua mwenyewe, ndio maana yani hapo ndo tulikuwa tuna mahusiano mimi na Rich kwa sababu alikuwa ni shemeji yangu before. Alikuwa anatoka na rafiki yangu. Na sasa hivi kizani bado hapo, wala mimi sielewi sasa. Kwa hizi skendo za Uber ndio sijui kama wameelekea wapi.
Okay.
Yeah.
Zue ni mnafiki wewe.
Amna.
Unashindaje kumtaja shemeji?
Lazima nimtaje. Sijui labda mimi nikimtaja labda yeye anaweza kujisikia vibaya, wala Rich anaweza kujisikia vibaya.
Mtaje tumjue basi. Shemeji yako ujue wewe.
Ila wenyewe
Wewe unaanzaje kumchukia shemeji yako?
mimi simchukii.
Yes, sasa wewe unahisi ukimtaja hapa anaweza ikamsound vibaya upande wake nini?
Wanajuana wenyewe kwa wenyewe.
Aha.
Yeah.
Lakini tukiachana na hiyo issue, sawa. Issue nyingine ambayo inaendelea mtandaoni ni baada tu ya bimdada Huba kukereka na kauli yake ya kutokupendezwa na kapo yake yeye na Rich Quellow. Ukasema kuwa kapo ya Huba na Rich haziendani kabisa. Huba alikomesha vikali sana kauli kama na hile na kusema kuwa uache kumwongelea vibaya mtandaoni, akaongea mambo mengi mengi. Wewe ilikufikia?
Ilinifikia hapo tena iliniuma sana.
Okay.
Cause Huba ajui ambacho anachokiongea. Mimi ndo najua. Cause mimi niliongea vile, mimi rafiki yangu ni rafiki yangu. Kwa hiyo akiumia yeye naumia mimi. Na ndio maana aliongea kwamba yani mimi kumuongelea vile inawezekana mimi na Rich tulikuwa tunapendana wala tulikuwa sisi ni wapenzi, lakini hiyo no. Mimi na Rich hatujawahi kutoka wala hata yani hata sifikiri kama Rich anaweza kuwa mpenzi wangu. Kwa heshima ambayo anampa Rich na ananipa kama wewe ya ushemeji, kwa sababu yeye ni mpenzi wake rafiki yangu. Sasa yeye alivyombebesha Huba mimba ni kama mimi niliumia kama rafiki yangu alivyoumia, yani amemwacha yeye anaenda kumpa Huba mimba.
Okay.
Kwa hiyo uchungu wake ni uchungu wangu, ndio maana niliongea vile. Ndio akaelewa kwa labda mimi nilikuwa natoka naye, lakini sio mimi bali ni rafiki yangu.
Okay.
Yeah.
Tunasema alikosea njia Huba kwa kuongea yale usiku.
Yeah, Huba alielewa vibaya, alielewa vibaya.
Na labda una lipi la kumwambia kupitia Alobo Vibes TV, tunasema kama kumweka sawa hivi.
Ya Huba kwanza mimi sikufikiria kama anaweza kaongea hivyo. Kwa nilivyo na Huba, kwa nilivyo mahusiano na Huba wala na mume wake Rich Quellow ambaye anadai mume wake. Kwa tulivyo naye, yani alivyoongea vile alikosea. Ndio ningeomba tu asinifikirie vibaya, na wala mimi sijawahi kutoka na mume wake na wala hata sijafikiria kufanya hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Da. We, usiniambie, maana ulivyoniambia kuwa wewe na Rich ni watu ambao mlikuwa na mahusiano yale ya kiurafiki kutokana na issue ambaye anaifanya hapo K2 kwa shemeji yetu wa pili au wa tatu.
Ule anaweza kuwa hata wa kwanza hata wa pili. Yeah.
Kwa nini hao wa kwanza au wa pili?
Kwa sababu ametoka naye mbali sana.
Okay.
Yeah.
Hivi ni kwa nini wanasemaga kuna caption ambayo nilikutana nayo mtandaoni, sawa, ambayo ilikuwa imesema kuwa mahusiano yale ambayo watu mmekaa sana kwenye mahusiano, sawa, ni mahusiano ambayo huwaga yadumu. I mean kuwa mnaweza mkakaa kwenye mahusiano miaka 10 au 5 na msioane kabisa. Lakini cha ajabu mwanaume akaenda kumuoa mtu ambaye alikaa naye kwenye mahusiano miezi 3, au mwanamke akaenda kuolewa na mtu ambaye amekaa naye kwenye mahusiano miezi 2. Hivyo nahisi sababu waga ni nini hasa? Mtu Ambao umekaa naye kwenye mahusiano muda mrefu mnashindwa kuoana.
Mimi kwa uelewa wangu ni kama sababu zinakuwa zinatokea kama mtu bado amependana na mpenzi wake, watu bado wana shosho, yani nyinyi wote bado mnamisiana.
Okay. Yeah.
Lakini mkishakaa muda mrefu sana mnakuwa mnazoeana, mnakuwa mnachukuliana kawaida.
Okay.
Mara wewe unaona wazuri kuliko mimi, wala mimi naona wazuri kuliko wewe, nakuwa nakuzoea. Kwa hiyo pale ambapo tumependana sana, ni bora mpite hapo hapo muoane hapo hapo, kabla hujaona vizuri kuliko yeye wala vingi.
Okay.
Japokuwa upendo kweli unabaki moyoni, unaweza ukawa umemuoa mkewe lakini ukaona wazuri kuliko yeye, lakini ukampenda tu mke wako wala ukampenda mpenzi wako. Kwa hiyo mimi naona kwa ile sababu ya kukaa muda mrefu sana, mtu waga mnachokana, pia maneno ya watu mkiyafuata mtakuwa mnachokana bora wanasija kwa kuoa.
Yeah. Okay.
Lakini kama bado mpo, yani pale mmependana kabisa, ndio mapenzi yananoga. Bora muende hapo hapo, muoane hapo hapo.
Yeah.
Yeah.
Umedai kuwa ulichukizwa sana na kitendo cha Rich kumpa ujauzito bimdada ambaye ni Huba, sawa? Lakini bimdada ambaye ni Huba alidai kuwa anachukia sana mtu ambaye anamwongelea vibaya mume wake. Labda wewe hii umeipokea?
Mimi nilichukia kwa njia mbili. Njia ya kwanza mimi nilifanya mimi nichukie ujauzito wa Huba.
Yeah.
Kwanza ujauzito wake umemharibia usanii wake, umemharibia brand yake, yani umemrudisha nyuma kiusanii. Na cha pili, yani ni rafiki yangu ni ile yani Rich kumwacha rafiki yangu kwenda kumpa yeye mimba Huba. Na wakati huko rafiki yangu anaumia, kwa sababu maumivu ya rafiki yangu pia ni maumivu yangu.
Yes. Okay.
Ndio kilichonifanya mimi sikupenda. Yeah.
Lakini tunaelewa mahusiano yana siri nyingi sana. Huenda rafiki yako nini alimkoroga mshikaji ambaye anaitwa Rich. Ndo wewe labda ndo ilikuwa sababu nini akatema upande huu na kwenda kuzalisha upande wa pili.
Hajawahi kumkoroga, sijui kama alimkoroga, ila tu anajua Rich mwenyewe anajua. Sijui wanaume mnapendaga sana kucheat. Ah.
Wanawake ndo wamchite, sio sana.
So sana.
Kweli? Serious?
Wanawake, sisi wanawake huwaga hatucheat. Yaani mwanamke akikupenda amekupenda wewe, hana muda wa kucheat. Lakini nyinyi wanaume una uwezo wa kumpenda mwanamke mmoja, lakini yaani unachiti sana, michipuko wanakuwa wengi, lakini unayempenda ni mmoja, lakini lazima uwe tu na wa kucheat, lazima tu umcheat.
Yes. Wanawake ambao wana tabia kama ya Huba, imeni kuwa kumjaji mtu kwa kumtazama pasina kumuuliza, una lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV?
Ni kumwambia Huba.
Yes, nirudilie tu. Wanawake ambao wana tabia au hali kama ya bimdada Huba, namaanisha kuwa kumtazama mtu na kumjaji, yani kumjaji mtu kwa kumwangalia pasina kumuuliza ule mtu labda akupe ufafanuzi kuhusiana na ile issue nini, 1 2 3 vitu kama hivyo. Wewe unaweza ukawaambia nini kupitia Alobo Vibes TV?
Anza kwamba tu kwamba yani kwanza mbele ya kujibu kitu, hebu kwanza ufikirie.
Yeah.
Kwanza nilivyosikia swali ambalo umemuuliza na alivyojibu ni tofauti.
Yeah.
Yaani itakuwa kitu alikuwa nacho kwenye moyo wake tu, alikuwa anataka akiongee, ndio maana aliongea vile. Atakuwa alikuwa nacho kwenye moyo wake. Kwa hiyo kwa ulivyomuuliza na alivyojibu vipo kama tofauti, kama haviendani. Kwa hiyo mbele ya kujibu mtu inabidi kwanza ufikirie unachokiongea, kitu kinaweza kumkwaza mtu wala kisimkwaze mtu, wala hiki maneno ambayo anaongea mtu atayachukuliaje.
Yes. Yes.
Ya, ndio naweza nikawapa kama ushauri. Alafu Huba mwenyewe naweza nikawashauri kama hivyo.
Okay. Lini tutegemee Dogo Zuu kutoboa pua?
Mimi nishatoboa pua kitu na nimeziba.
Umeiziba tena. Why?
Shuleni tukawa tukivaa mara wanakuja tutoe, tukivaa tutoe. Sasa ile kutoa tu ilikanichosha, nikawa zangu nizibe.
Yes.
Kwa hiyo nikijisikia tena kutoboa natoboa. Yeah.
Inakukabili vipi kumanage muda wa shule na muda wa muziki?
Sometimes nakuwa inabana sana, nakuwa inabana. Kuna siku nachelewa shule kwa sababu ya muziki na kuna siku nachelewa kwenye muziki kwa sababu ya shule. Kwa hiyo vile vile lazima kimoja tu utapoteza.
Lakini upande wa shule penyewe una focus kama kawaida.
Yaani shule ndo, yani sipendi kuacha shule, sipendi kuacha muziki. Lakini nipo tayari kuacha shule kwa sababu ya muziki.
Kwa nini?
Napenda sana muziki.
Okay.
Yeah.
Unapenda sana muziki. Labda kwenye industry ya muziki wa hapa Tanzania, na tukiachana Tanzania tuseme dunia nzima, msanii mmoja ambaye anakuinspire sana, naamini kuwa yani natamani one day Zuu kama Zuu nimfikie mtu fulani.
Licha ya msanii kama msanii, mimi mwenyewe na malengo yangu, mimi kama mimi najua kwenye nitaishia, najua Mungu atanisaidia nitafika mahali panapohitajika.
Okay.
Alafu tena kwa msanii ambaye ananipa sana pressure ni Zuchu.
Okay.
Yeah.
Lakini kwenye status ya mshikaji ambaye ni Nyago, okay, kuna video clip ambayo alifanikiwa kuiposti mpaka hapo umempata.
Nimepata.
Umempata.
Yeah.
Ile imekaaje pia?
Hamna, ule ni wimbo ambao utakuwa out siku hizi, Star Girls.
Okay.
Yeah.
Vipi wewe ni mshiriki wa dhehebu ipi? Amini kuwa wewe labda wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Yeah.
Dhehebu gani?
FPCT Chamse Park.
FPCT.
Yeah.
We, wapi na wapi masuala ya Mungu, sijui baby nimekumisi mchana usiku na kuwaza wewe.
Ni mziki wangu, hiyo ni kazi yangu. Kwa hiyo mimi siimbi gospel. Kwa sababu mimi naimba gospel ndio isingetakiwa kufanya hivyo, lakini mimi naimba bongo.
Yeah.
Kwa hiyo naenda yote tu.
Okay. Na lile goma tulitegemea kuwa out lini?
Wiki hiyo, wiki inayokuja itakuwa out.
Okay. Na kama alivyouliza pale CEO kwenye status yake, aliuliza kuwa Zuu, hili goma umeliimbia mimi au ni utani?
Yani na misi.
Unamisi Nyago?
Na misi.
Alafu unashindwa kutuambia kuwa ninyi ni watu ambao mnapatikana kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Hakuwa ni kumisi mtu mpaka ume kwenye mahusiano. Mbona mimi
Kumisi kupo tofauti, mimi hujanipost.
kuna siku mbona mimi nakumisi jamani?
Ah, hujanipost sasa.
Sio mpaka nikuposti ndio kusema kwamba nakumisi. Kumisi kuna tofauti pia ujue. Yeah.
Okay.
Naweza nikakumisi kwa njia ninazojua mimi, naweza nikakumisi kwa matani yako, kwa ucheshi wako, pia tu kumisi kupo tofauti.
Okay. Labda vitu vitatu ambavyo vinakufanya umisi mshikaji.
Vitu vingapi?
Vitatu.
Ana matani mengi sana, ananishauri vitu vingi sana, pia ananiongoza kwa vile ambavyo sivijui na vijua.
Okay. Yes.
Yeah.
Inakuwa ni jambo ambalo linawasound wana vibaya sana, na ni zaidi kwenye masherehe tofauti tofauti nini, mnaonekana mkiwa mna perform kazi zenu sawa, inafikia hatua ile anakushika kiunoni, vitu kama hivyo. Ni kazi au vipi?
Ni kazi.
Kazi.
Yeah.
Na labda upande wa wazazi nini hawajaisound vibaya. CEO wa Grand Music anafahamika nyumbani.
Anafahamika.
Labda kwa upande wa wazazi nini, da, oh, ulikuja kumchukua mtoto wetu hii kazi nini, alafu videos ambazo tunaziona nini inakuwa kidogo kama zimeenda nje na yale makubaliano yenu nini.
Mamangu mwenyewe anaongea na Nyago kila siku. Nikichelewa kurudi nyumbani mazoezini anampigia Nyago simu. Nikichelewa kushuti, nikichelewa pia kwa Alex Sound kurekodi. Yaani mamangu anaongea na Nyago every day nikichelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo ana mahusiano, na nikifanya kazi vibaya ananiambia kwamba hiyo kazi kama kwenye nitavumilia ile kisi ambayo tulikisiana na Nyago, mamangu hakuipenda, na akamwambia Nyago kwa mimi sio kwenye video yake na mimi yani sisi tunaimba, mimi ni msanii na yeye ni msanii.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tufanye kama wasanii, mimi sio kwenye video yake na wala yeye sio king video yangu. Yeah. Mamangu
Maza alikuwa mkali kidogo kwenye ile kisi.
alikuwa mkali na kanikanya kuwa hataki vile.
Okay. Unavoigiza pale mbele ya kamera unaweza kumuigizia mpenzi wako pia, ukaigiza kumpenda afu mpendi.
Mimi siwezi kumuingizia mpenzi wangu. Yeah.
Lakini kuna klipu fulani ambayo nilikutana nayo status kwa mshikaji fulani, japokuwa sitomtaja sawa. Alikuwa ameposti video clip fulani ambayo ilimuonesha mtoto wa kike akiongea kuwa sisi wanawake mwanaume ambaye tunampenda tumuombi pesa, lakini mwanaume ambaye hatumpendi tunamuomba pesa kila siku. Ili akichoka akiniambia bana da unaomba pesa sana, mimi na wewe basi, na mimi naitikia basi. Hii iko poa.
Ipo sana, ipo sana. Kwanza mimi kwa upande wangu, mwanaume ambaye mimi nampenda, yani siwezi kumuomba hela. Naweza nikakuomba mara moja wala mara mbili, sio sana. Sio mazoea sana mimi kumuomba pesa. Yeah, na hata kama mimi sikupendi na mimi sina muda wa kukuomba pesa zako, zinajua sikupendi, nitakuwa nakula pesa zako. Alafu tena cha pili, mimi sinaga ule muda wa kusema kwamba mimi nimuigizie mwanaume nampenda wakati simpendi. Siwezaji.
Yeah. Haupo tayari kufanya chochote kwa ajili ya pesa.
Na mimi nina pesa zangu, kwa nini nimuombe pesa?
Una pesa zako.
Na pesa.
Kirui mna hela nyie.
Tuna hela.
Hivi kwa haraka haraka nini M1 haiwezi kukusumbua?
Nini?
M1 milioni 1 nini haiwezi kukusumbua?
Ah, inaweza kanisumbua afu mimi mmoja wewe ni ha. Kuna pesa, kuna vichenchi. Hizo ni pesa. Kama vichenchi kama 10,000, 5,000, 2,000, 20,000, 30,000, 50,000. Hivyo ndio viwezi vikanisumbua. Lakini milioni 1 we
Milioni 1 ni pesa, afu 10,000 ni vichenji.
ni vichenchi.
Nyie ni exclusive interview na Dogo Zuu. Huyu hapa ni mwingi wa maneno bwana, kidogo tumzoee kwa hali kama na hiyo. Labda una lipi la kuambia mashabiki wa Dogo Zuu, mashabiki wa Star Girls, pia mashabiki wa Kirui Bisoshi?
Mashabiki zangu naweza kuambia kuwa nawapenda sana. Wazidi kunifuatilia, wazidi kufuatilia kazi zangu. Kazi ni nyingi ambazo zinakuja. Ni nyingi sana za Dogo Zuu, alafu tena nimebadilika style fulani hivi.
Okay.
Nadhani wataipenda.
Yeah.
Yeah.
Ami Queen asipo kufollow uweze kumfollow eh?
Kwanza mimi mwingine mwenyewe mimi simfahamu. Namsikia kama alivyo, hata sijui kama anakuwa hata na WhatsApp, kama ana Facebook, kama ana TikTok, sijui.
Okay.
Lakini nikimuona naweza nikamfollow.
Okay.
Yeah.
Unaweza kumfollow.
Yeah.
Lakini moja ya peji ambazo kidogo unazifuatiliaga, sawa, peji ya follow him ya Instagram.
Amna.
Kuna posti moja ya follow ambayo nilikuta pale yani umelike wewe, nimeandika kabisa pale posti hii amelike Zuu na watu zaidi ya 200 300.
Mimi kila picha yake na like. Na kama ni comment na comment, lakini mimi picha ikinipendeza mimi na like, haijalishi follow wala nani. Mimi niko hapo tu ile ambayo itanifurahisha na like. Yeah.
Kwenye kapo kubwa ambazo ulidai kuwa hauzielewi haswa, tunaweza tukaongelea ni kapo ya Follow na Ami Queen. Labda sababu ilikuwa ni ipi?
Sijui, najua.
Follow pia aliwahi kumtongoza rafiki yako? Maana ya Rich ulidai kuwa sababu ni Rich aliwahi kumtongoza rafiki yako alafu akaenda kuishi na Huba. Kwa Follow nayo labda sababu ni
Mimi nikiongea hayo tena nitakuja kutukana bure. Kwa sababu Uba aliniongelea sana. Kwa hiyo mimi sitaki tena kuyaongea, nisije tena nikaleta mengine.
Okay.
Ya, ila mimi najua tu kwa wale wangu kuna mtu ambaye waga anamchukia mtu bila sababu. Hajakukosea, hajakufanya nini tu yule mtu kama muendani tu, kama ni mtu tu hampendi. Ya ndo kama hivyo tu.
Yeah.
Yeah.
Asante sana kwa muda.
Asante.
Na tukutane kesho tarehe 14.
Hapo ndo penyewe.
Hapo ndo penye lazima uje na shemeji.
Lazima.
Unyama ni mwingi sana.
Yeah.
Labda la lipi la kuambia wapendanao ambao wanaogopa kuwaposti wenza wao yo kesho tarehe 14?
Kesho ndo kila mtu anajua kuwa mimi ndo napendwa na mimi ndo sipendwi. Mimi ndo nasaminiwa sana na mimi ya kesho ndo tutajua. Kila mtu atajua kesho.
Okay. Mi kuna comment moja ambayo ilikutana nayo, sawa? Tunaomba tu discuss kitu fulani kama washikaji nini nje na exclusive, sawa? Comment ilikuwa imedai kuwa bwana, hiyo kesho bwana mimi naogopa hata kumposti mtu wangu maana nina wanawake zaidi ya 20. Sasa nikimposti mmoja nitakuwa nimeua vibe. Kwa wanawake pia ipo hivyo, unaogopa kumposti mwenza wako nini kwa sababu na maboi kama 20.
Hiyo ipo kwa wanawake wengine ya ule ambao utakuta na wanaume hata watatu. Na wote yani hawajuani. Yeye ndo anajua waume wake. Sasa akimposti mmoja, yule mwingine akiona ile picha, sasa atamwambiaje? Ndio.
Ushawahi kuishi kwenye mahusiano na wanaume watatu kabla ya kujitambua kuwa Zuu kama Zuu?
Yeah. Sijawahi.
We, usiniambie.
Kweli. Kweli.
Kweli?
Yeah.
Asante sana kwa wale ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka _255 kwenye mic. Make sure umesubscribe TV yetu pendwa, fari yetu tunasemaga hivyo, sio bwana? Bye.